Kota mara hii kwa moto wa juu sana baada ya magavana kuamuru serikali zote za kaunti kuwafuta kazi madaktari ambao wanaendelea kugoma. Asubuhi ya leo tumeipokea barua hiyo kutoka kwa baraza la magavana. Tunaangazia taarifa hiyo kwa kina zaidi na taarifa nyinginezo kwenye taarifa zetu za leo mashinani Jumatano hii. Naitwa Lofty Matambo, karibu tuandamane hadi tamati tujue yanayojiri mijini, vijijini na hata vitongojini. Karibu. Baraza la magavana limeshauri serikali zote za kaunti humu nchini kusitisha ulipaji wa mishahara ya wahudumu wa afya wanaoendelea na mgomo na kuchukua hatua za nidhamu dhidi ya wale ambao hawajafika kazini. Kadhalika, baraza hilo limetaka kaunti zote kutangaza nafasi za kazi zilizoachwa na madaktari wazi, wauguzi pamoja na wahudumu wa afya wanaogoma. Hatua hii ya baraza la magavana ni dalili za mzozo katika sekta ya afya kuchukua mkondo mbaya hata zaidi, huku huduma za matibabu zikiendelea kuvurugika katika hospitali mbalimbali za umma humu nchini. Hatua zitakazochukuliwa dhidi ya wahudumu wa afya wanaoendelea na mgomo haramu kama mjuavyo ni baadhi ya taarifa, baadhi ya vipengee ambavyo nataka nikuangazie mtazamaji, ambavyo ndo vimetolewa na baraza la magavana moja kwa moja. Wacha tuangalie barua hii ambayo imetumwa asubuhi ya leo katika chumba chetu cha habari. Ni hizi hatua ambazo zitachukuliwa dhidi ya wahudumu wa afya wanaoendelea na mgomo haramu. Kipengee cha kwanza katika vipengee vitano ambavyo vimetolewa ni kama mjuavyo, barua inavyosema, kama mjuavyo, mahakama imetoa maagizo kadhaa kwamba musitishe mgomo ulioitishwa na miungano mbalimbali. Vile vile barua hiyo inasema kwamba tumetambua kwamba miungano hiyo imeshindwa kuzingatia maagizo hayo kwa kutositisha mgomo unaoendelea. Inaendelea na kusema kwamba kwa hivyo tunashauri uongozi wa kaunti kuchukua hatua zifuatazo. Ndio hizi hatua tano, mtazamaji, ambazo zimetolewa na baraza la magavana. Kipengee cha kwanza ama hatua ya kwanza, kusimamisha malipo ya wahudumu wanaoendelea na mgomo kulingana na sehemu ya 79(6) na 81 ibara B ya sheria za leba. Ni barua ambayo ilitumwa na mwenyekiti wa baraza la magavana. Kipengee cha pili ama hatua ya pili ambayo inafaa kuchukuliwa ni kama ifuatavyo. Mbali na kusitisha malipo, hatua ya pili, iwapo mwelekezi wangu utanipatia hatua ile ya pili kwa ajili ya mtazamaji wetu, ni kwamba kuanzisha hatua za nidhamu kwa wafanyikazi waliokosa kufika kazini bila sababu za maana. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu, punde mwanze kutangaza wazi nafasi za kazi zilizoachwa na wafanyikazi wahudumu wa afya wakiwemo madaktari, maafisa tabibu pamoja na wauguzi, yani wale manesi. Hatua ya nne, tukiangalia hatua ya nne ambayo imeitishwa na baraza hili la magavana ni kwamba mwanzishe malipo ya miungano moja kwa moja kulingana na sehemu ya 52 ya sheria za leba. Hii itafanywa kwa kulipa malipo ya miungano pamoja ama moja kwa moja kwa wafanyikazi na kisha kuwasilisha kwa miungano. Hii ni kumaanisha kwamba pesa kutoka kwa kaunti ama waajiri wa wahudumu wa afya zitakuwa hazipelekwi moja kwa moja kwa miungano yao ambayo inawatetea, lakini itakuwa wanalipwa wenyewe moja kwa moja, ndio miungano ifate hizi pesa. Labda njia mojawapo ya kukandamiza miungano hii kama inavyowatetea madaktari na wauguzi na wahudumu wote wa afya. Na hatua ya tano tuiangalie mtazamaji, mwelekezi wangu akiniwekea, ni kwamba kusimamisha malipo ya mishahara ya wahudumu wa afya wanaoendelea na masomo ya shahada za uzamili. Hii ni kumaanisha baada ya shahada ya kwanza, shahada ya pili, wale ambao wamefadhiliwa watasitishwa, na katika hospitali za rufaa kote ambako wanaendeleza mafunzo yao ya kitaifa na kuondoa malipo ya karo zao. Na barua ambayo imetiwa saini na mwenyekiti wa baraza la magavana Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya asubuhi ya leo. Na mtazamaji, ndo hivyo kuonyesha kwamba mambo bado yanaendelea kuwa magumu hata zaidi. Je, watachukua hatua gani wauguzi, madaktari na maafisa tabibu, wakati ambapo ni jana tu KMPDU ilitangaza kuanza mgomo rasmi na kujiunga na wenzao? Na mtazamaji, tutakuwa tunafuatilia taarifa hii zaidi kwa kusikiza wanasema nini. KMPDU inapanga kuzungumza na wanahabari na nafahamishwa kwamba tayari wamejiandaa kwa ajili ya mazungumzo hayo, kutoa taarifa kwa vyombo vya habari muda wote kutoka sasa. Tutakuwa tunavuka kule kufuatilia wanasema nini kuhusiana na barua hii ambayo imefika asubuhi ya leo katika vyumba vyetu vya habari.